Na basi mtazamaji, tukisonga mbele tuangazie makala maalum ambapo upigaji picha kwa anayepigwa picha hiyo mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kumbukumbu ya siku, wakati au hafla hiyo. Hapo nyuma kamera kubwa za filamu zilitumika kabla ya teknolojia kubadilisha mambo, hivyo basi kubadilisha tasnia ya upigaji picha. Uzinduzi wa simu za mkononi umemfanya kila mmoja kuwa mpiga picha japo bila kusomea upigaji picha. Hebu tazama makala haya maalum yaliyofanywa na wanahabari wetu Abigail Namude pamoja na Kate Andiego kwa pamoja.
Ni Jumapili tulivu ambapo pamoja na mwenzangu Kate Andiego tunatangamana na wapiga picha kwenye barabara za hapa jijini Nairobi ili kupata taswira ya upigaji picha. Takwimu zinaonyesha kuwa vijana milioni 2.7 humu nchini hawana ajira. Ndiyo sababu moja iliyowafanya baadhi yao kujitosa kwenye ulingo wa upigaji picha ili tu kupata riziki ya kila siku. Kuanzia majira ya saa 4 asubuhi katika baadhi ya barabara za jiji kuu la Nairobi, utawapata vijana kwenye vikundi, lengo lao kuu ni kuwapiga picha wateja wao ambao ni wapita njia. Hii leo tunawapata vijana wakipiga picha na kuunda maudhui ama content creation ili kuzitumia kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuwapa vijana uhuru wa kupiga picha jijini. Peter, mpiga picha wa kujitegemea, anatayarisha kamera yake tayari kuanza shughuli yake.
Yeah, those are some of the social norms. Sio kufinya tu peke yake, kuna lot of things, sio ndo tunaweza waambia. Msanii anaweza kuja na different clothes, akwambie umpeleke place ya kuchange at least. Yeah, so different clothes, different backgrounds, different, there's so many. In photography is so wide, hauwezi sema ati ina rely on maybe traditional art ama vitu kama hizo. They're so diverse.
Anasimulia jinsi aliamua kujitosa kwenye upigaji picha licha ya kutoisomea.
Ama corporates ama big wote wanafaa, they should give the youths the chance, unaona? At least mnapatia mavijana kazi, wakama wapige ma weddings manini, si ati only those sijui big photographers wale wenye walishoot wale wanajulikana, unaona? Na for unakam kwa streets una explore, unajua ama vijana wanapiga kazi gani, unawa employ na unawapatia job fit, unaona? Na niko sure mavijana hujituma sana kushinda hata wazae, unaona? Alafu tena manze hizi ma streets zote jo wasikuwa na bondea bondea photography, unaona? Wanafaa nakubali jo, hii ni new trend. Social media ishakam. So ikikam unakubali tu, usipigane nayo.
King Alan ana uzoefu wa upigaji picha na ananawiri licha ya kuwepo kwa simu ambazo kwa sasa zinatumika na watu wengi kupiga picha.
You can't compare camera and a phone. You know, a camera is hii ilikuwa specifically designed for photography, but phone iko na ina multitask, so you can't, the quality of the picture people wana prefer kuwa na kupigwa na camera than phone.
Kwa upande mwingine, Alan anatambua na kuunga mkono ongezeko la vijana kujihusisha na upigaji picha barabarani na uundaji wa maudhui kutokana na nafasi chache za ajira.
Social media helps us to advertise or sell ourselves in the outside world, because maybe if you have an Instagram page, mtu anakuuliza, "Do you have an Instagram page?" You say yes. "What's the name?" Anaenda na check, anaona venye you have quality pictures there, then anakudm, anakuambia, "Oh, I can give you a job." Yeah, so social media inatusaidia ku market ourselves. Photography is a good job, and you know most of us are students, so this is the only way. Our parents wamelemewa na venye uchumi pia ni mbaya, and maybe unapata parents wako na watoto wengi wa kushughulikia. So most students kasi wenye tuko campus tunaona ni vizuri to enter into this business ili tuone venye tunajikimu, wengine tunajilipia school fees, tunajikimu kutumia hii mambo ya photography. Yeah, so government inaweza tu allow, unajua tunakuanga na challenges mob hapa na pale, kufukuzana na security officers, but government should look into that ili tukue allowed Kuendelea kufanya hii kazi.
Licha ya wateja wengi kuwa na simu za mkononi zinazoweza kutumika kujipiga picha, Ian na Mwangi ambao wamefika hapa kupiga picha wanapendelea upigaji picha wa mtaani kutokana na kile wanachosema ni picha bora za ustadi na uundaji wa maudhui.
Najua ukipiga na simu si the same na kamera. Kamera inatoa clear kuliko simu na hizo editing.
Promoters nachiki tunaambiangwa ni kusaidiana, mandugu ni kusaidiana. So kuliko upige na tenje na itatoka fine, sikatai quality ziko the same. So ni kama watu wenye ni promote mori wangu hapa hivi.
Wateja wawili wanawasihi wakazi wa Nairobi kukumbatia kazi hii ya vijana wapiga picha katikati mwa jiji la Nairobi, kwani ndiyo njia yao ya kujikimu.
Encourage wase come to support ama youth. Jo pia wanajijenga kimaisha. Hii ni mboka ya kila siku.
In the future kutakuwa kumedevelop zaidi ya hapa sasa.
Vilevile, Caleb, mzoefu wa upigaji picha, anasimulia vile teknolojia ilivyobadilisha upigaji picha na usambazaji kwa wateja papo hapo badala ya kungoja kwa siku kadhaa ama wiki moja kabla ya wao kuzipata picha zao. Anaonyesha jinsi kamera za kidijitali zilizo na uwezo wa kutumia mtandao wa Wi-Fi kusambaza picha papo hapo kwa wateja na kuondoa muda wa kusubiri kama vile kutumia kamera za miaka ya jadi.
Zinakuja kazi kona Wi-Fi. Yeah, so you just go to your camera, open the Wi-Fi. Maybe it's a specific phone. If you can see, there are many phones here nisha connect. So I put my Samsung, then nakuja kwa phone, nafungua Wi-Fi, I connect to the specific Wi-Fi ya this camera. So this camera iko na jina yake hapa na Wi-Fi yake. So it just connects automatically. Then you download the app ya Canon. Depends which camera you have. Kama uko na Nikon, na download app ya Nikon. So this is the Canon Connect app. Once I open there, all photos are there. Yeah, so I can easily access all photos in a... So all photos are here. Yeah. Yeah, from there you just tap. For example, this is an interview. And then I download them. I import, let me say import. Yeah, and then once the process is done, you can share the photos using a Sender or any other form, even WhatsApp. When developing an app, there are some app you can develop an app that doesn't need really to pay for that Wi-Fi. Yeah, let me say it's a, how should I call it? Like a VPN.
Simulizi za wapiga picha jijini Nairobi kama vile King Alan, Peter na Mwangi zinaonyesha mabadiliko katika upigaji picha tangia miaka ya hapo awali hadi sasa na jinsi pia teknolojia inavyozidi kubadilika kila kuchao. Upigaji picha umebadilika sio tu kutokana na kuhifadhi picha bali pia kuitumia kusimulia hadithi na pia kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha. Utaalam, ubora na kupata usaidizi ni muhimu katika taaluma hii, ikiangazia umuhimu wa kudumu wa upigaji picha na uwezo wa kuleta mabadiliko. Kwenye barabara za jiji la Nairobi, vijana hawa wanaendelea kusimulia kwa kazi zao jinsi upigaji picha unavyobadilika kila siku ili kuendana na teknolojia. Makala haya nilitayarisha kwa ushirikiano na Kate Andiego, nikiripotia Dira ya Hope TV. Mie kwa jina ni Abigail Namude.